We have all teachers and learning has started.
Maafisa wa polisi wanalalamikia ukosefu wa vifaa na fedha za kutekeleza majukumu yao. Kwenye kikao cha kutoa maoni mbele ya jopokazi la kushughulikia maslahi ya maafisa wa usalama linaloongozwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, idara tofauti za polisi zimeratibu vikwazo vinavyozuia utekelezaji wa kazi zao kikamilifu kama vile bunduki za kisasa, vifaa vya kutegua mabomu na magari, miongoni mwa changamoto nyingine. Ni kikao cha kwanza cha jopokazi la Maraga kufanya vikao. Jopokazi hilo liliundwa kutafuta mbinu za kuboresha utendakazi wa polisi pamoja na mishahara na mazingira ya kazi.
Among other things, the objectives of the task force are to identify the legal, policy, institutional, and operational constraints on the effective service delivery by the National Police Service and the Kenya Police Service. Prison Service. I'm repeating that. They are also to review and recommend improvements of the terms and conditions of service, as well as the welfare of officers in all cadres of the National Police Service and the Kenya Prison Service, including even the civilian employees in these two forces.
And thank the chairperson of the task force, which was appointed by His Excellency the President, with a view to improving the terms of and condition of service of the members of the National Police Service and prison officers, and also reform issues with a view again improving service delivery to our good people.
Rais William Ruto amepuuzilia mbali madai ya kinara wa Azimio Raila Odinga.